Wewe. Huyu ni nani?
Mama ni rafiki yangu.
Mbona yuko kama kichaa vile?
Mama ni rafiki yangu.
Rafiki yako? Yaani huyu ni rafiki yako, huyu chizi huyu ndo analetea mimi hapa nyumbani kwangu?
Mama, huyu ni rafiki yangu mimi.
Ni rafiki yako wewe.
Eh.
Sasa kuanzia leo hii sitaki kumuona rafiki yako chizi kuniletea hapa nyumbani kwangu. Huu sio mji wa machizi huu, wala wa mateja. Ah, toa mtu wako hapa nyumbani kwangu. Toa chizi wako hapa nyumbani kwangu.
Mama, usifanye hivyo. Wewe hujui huyu hapa alinisaidia nini?
Alikusaidia nini? Hii akusaidia sikusaidia unajua wewe. Toa chizi nyumbani kwangu nimekwambia. Unisikii?
Mama,
Mimi mama nitabakia kuwa mama yako tu, lakini nimekwambia toa chizi wako hapa nyumbani kwangu.
mama huyu hawezi kuondoka.
Hebu ondokeni hapa nyumbani kwangu. Toka. Nenda huko. Miteja kabisa hii ndio unaenda kuzoa huko unaleta hapa nyumbani kwangu afu unasema eti mwanamume atakuwa huyu.
Sasa mama ndio umefanya nini?
Nimefanya nini vipi?
Wewe hujui kama nampenda yule mimi.
Unampenda chizi?
Ndio nampenda, nampenda tena kutoka, nampenda sana mama mimi.
Yaani unampenda chizi ndio unamleta hapa nyumbani kabisa eti kwamba unampenda, unampenda nini?
Mama, mimi yule nampenda. Hujui kama mwanzo alinisaidiaga mimi kipindi wakati naumwa. Yule ndo aliyonisaidia, ndio maana sasa hivi mimi nampenda, nampenda sana Ibra.
Unampenda eh?
Eh.
Sasa nakueleza hivi, kama unampenda huyo chizi, kuanzia leo mimi sikuone hapa nyumbani. Una uwezo wa kubeba vitu vyako nenda kwa huyo chizi wako kakae naye. Lakini hapa ndani kwangu usiingie na huyo chizi wako.
Mama, mama.
Huyu ana akili timamu kweli? Hivi ajiangalia alivyokuwa yeye, alafu nakwenda kutembea na teja chizi kabisa amevaa tambara kichwani utafikiri jendazimu la wapi? Eh? Unajua nimekuchoka na tabia zako za ajabu ajabu wewe. Ninakuvumilia tu. Wewe unaniona mamako kama mimi sina akili, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Kama umempenda huyo chizi wako, mwende mkaoane huko, sio kuniletea. Hii nyumba sio nyumba ya machizi. Hakuna aliyepungua aliyekuwa punguani wala aliyekuwa chizi wala teja humo ndani. Kuanzia leo beba kila kitu chako, fuata chizi wako. Hivi una akili timamu wewe?
Mama mimi naondoka.
Umeamua kuchukua mizigo yako kumfuata huyo chizi humo ndani, si ndio?
Mimi namfuata ndio maana mimi nampenda.
Unampenda eh?
Ndio.
Basi kuanzia leo usirudi nyumba hii. Yaani iwe ndio mwanzo na mwisho, sawa?
Mama, usemaje?
Usifike nyumba hii. Na kuanzia leo mimi sio mamako mzazi, mtafute mamako mzazi. Sina radhi na wewe, usiniambie kitu chochote, mimi sio mamako.
Mama. Mama mimi namfuata maana sababu nampenda.
Nenda na huyo chizi wako aliyevaa matambara utafikiri nini? Kwenda.
Bwana utajua wenyewe. Maana nampenda, mimi nitaendelea kumpenda na nitampenda hivyo hivyo. Mimi naondoka.
Pindi uliponiacha nilazami kujongea. Pindi uliponiacha nilazami kujongea. Pindi uliponiacha nilazami kujongea. Pindi uliponiacha nilazami kujongea.
Kwani nimekosea heshima?
Pindi uliponiacha nilazami kujongea.
Kwani nimevunja heshima? Watu kwamba nimekuwa chizi. Sasa
Pindi uliponiacha nilazami kujongea.
asante sana kwa nifanye nashukuru sana.
Pindi uliponiacha nilazami kujongea.
Umefuata nini hapa?
Nimekufuata wewe.
Lakini Aisha, tabia aliyofanya mama yako mimi kule. Leo na bado unaniona unanifuata mimi. Mimi chizi.
Yule si mama yangu tu kasema yale maneno, lakini mimi si nimekufuata wewe. Mimi nakupenda wewe, ndio maana nimekufuata. Pole. Usijali. Mama akasema vile, lakini mimi hapa si nimekuja. Mimi nakupenda.
Lakini Aisha, mimi nitawezaje kuishi na wewe wakati mama yako mimi anipendi? Eh? Tumefika tu pale mama yako anasema hasikutukana mimi pasipokuwa na sababu. Unajua nimeumia sana nafsi yangu. Hiyo yote kutokana na kukupenda wewe Aisha. Na ndio maana mama yako anaweza kunitukana mimi hata si kama vile. Tambua jinsi gani ninavyokupenda. Tambua jinsi gani ninavyoumia moyo wangu. Aisha, wewe ni mwanamke wa pekee sana ndani ya moyo wangu. Nakupenda sana. Nakupenda sana. Tena zaidi ya sana. Wewe ndiye daktari wa moyo wangu kwa sasa. Nahitaji faraja, nahitaji upendo, nahitaji heshima. Japo kwa mimi sina kitu. Maisha yangu kama vile haya unayoona.
Ibra. Sio nisemaje haki ya Mungu. Mimi nipo kwa ajili yako. Na nimekuja hapa ili tuishi wote. Tuanzishe maisha mimi na wewe. Na kuhusu mama usijali. Sawa? Tunaweza tukatafuta hata chumba twende tukaishi huko, twende tukapange. Sawa? Pole. Watu usilie, usijali. Nipo hapa. Nitalala hapa hapa na nimekuja na hizi na nguo zangu nakuja kulala hapa.
Aisha, unanipenda mimi?
Ndio nakupenda.
Unanipenda kutoka moyoni mwako?
Ndio.
Kamwe nitakupenda mpaka pale mwisho wa maisha yangu. Nitapigania kwa kila hali na mali ili nihakikishe huwa wanaishi maisha salama, maisha ya upendo, maisha ya furaha. Tambua wewe kwangu ni zaidi ya moyo wangu. Nakupenda sana.
Pindi uliponiacha nilazami kujongea.